Tulipata message ya chef de l'État. Chef de l'État anatuambia kwamba vita iko nguvu parce que mu vita unaweza combattre vita hata mu option tatu mbili. Unaona una combattre vita militairement, unaweza combattre vita politiquement et diplomatiquement. Kudiplomatie kule kwenye wako naenda kucombattre vita kule, unaona M23 ilikuwa ina gagner diplomatie sana pamoja na Rwanda sous prétexte que non banani Banyamulenge beko exposé. Donc sisi wazalendo pamoja na FARDC na force burundaise tunajicoaliser kwa kwenda kuexterminer minorité ya Banyamulenge pale Minembwe. Voilà ile njo argument balikuwa nayo kule Doha, hata kule Washington walikuwa na kutana voire même Suisse kwenye ba nani balienda, ilikuwa ile barabarandile ile asema no, ama watu wakiingia Minembwe bata exterminer minorité. Alors ile ilikuwa rahisi sana ile kitu. Voilà pourquoi kwa kuonyesha kama sisi hatuko ba ennemi ya bacivils. Mutu iko civil iko na droit ku sécurité, il faut tumusécuriser. Anaweza kuwa iko mgeni, anaweza kuwa iko nani, iko nani, au départ civil ana nécessité c'est sécurité. Donc mtu mwenye haiko armé haiko mtu mwenye tunaweza kusema kwamba no, il faut huyu tuue tufanye hivi. Ile ni kitu ambacho rais alisema no, il faut mweye mwende, akatuma sasa ule chargé de mission wake. Sisi tulikuwa hapa, hatukuwa informé hata kitu kimoja, lakini nilipata ku telefoni ananiambia sema kuko mgeni atafika pale kesho, ule mgeni mumpokee pamoja na commandant région adjoint chargé d'administration mwenye iko pale. Tulisubiri mgeni, mgeni alifika na vedette pale, c'était ilikuwa dimanche vers 6 heures du matin, anaegesha pale, wanampokea pale, wanafika kule ku région. Yeye mgeni tu atatuambia sasa mission yenyewe anafuata. Atuambia sema no, hivi mimi nafuata niko naenda Bibokoboko, mission yetu kuangalia namna gani wale watu wa Bibokoboko wajisikie huru, donc tupacifie village ya Bibokoboko na nani na vile ya Baraka, donc kukuwe circulation entre ile maentité, na ile yote inatokana na nini? Inatokana na accusation zenye ziko, sababu chef de l'État anamwaccuser sana kama anapenda kuexterminer minorité. Il faut tuonyeshe kitu kimoya cha kuonyesha kwamba sisi hatuwezi kuua ile minorité. Besoin yetu, adui wetu ni M23 na basupplétifs bakwake, njo Twirwaneho na bengine na bengine ba na banani bengine bale iko Twirwaneho, iko Red Tabara na bengine. Njo tulifika kule. Wakati tunafika kule, tulienda kabisa sie wote tunafika kule, tufika kule tukakuta biko wamingi wanaingia kwa makanisa. Nadhani mwenye alikamata parole ni bwana nani, Jacques Kongolo. Jacques Kongolo yeye pia ni ndugu yao. Alikamata maneno akasema, na sisi tunafuata kupacifier watu, sababu tunasikia kama Bibokoboko, watu wa Bibokoboko wafike Baraka, Babaraka wafike Bibokoboko. Alors ile kitu ile inaleta giza, hata kazi ile tu wanafanya inaonekana kama ni bure, c'est-à-dire kuna kuko wadui entre ma ethnie, na sisi kazi yetu ni kupacifier ma ethnie, kuréconcilier ma ethnie, ndio mission yetu. Donc Jacques Kongolo alibambia vya mingi, akabambia akabambia akabambia. Comme réponse balimujibu kama no, sisi tunajua kama batu balituua sana, batu ndugu yetu kule balituua sana. Jacques Kongolo alikuwa clair, alibambia kama mnasema watu waliwaua sana, batu ba kwanza walianza kuuana ni mwe, ndio kisha niwaambie ni mwe ndugu yangu, sababu muliuana Makobola. Eske walifanya nini wale watu wa Makobola? Haiko mwe. Kama mnasema no, ya kutuba alikamata mangombe, alikamata hiki, alituua. C'est-à-dire mnapenda sasa muikale chini musambe, na wakati mnasamba mweye hamtapata sheria, sababu massacres za mingi mlizifanya. Akataja Makasika wapi nafasi zingine. Alors tukaona watu wako banikala kimya. Huyu alikuwa ni ndugu yangu toka nawaambia vile. Wakati aliwaambia maneno yote ba anamaliza. Ikaonekana ndani akamata parole colonel anasema na mimi yule Burundi bakampa parole, anasema na mimi nikasema basi ni trois forces zenye ziko accusées kusema tuko na mission ya kuexterminer minorité. Alors il faut tuseme si réellement hatutaua minorité, ndio mission, hatutaua minorité, sababu sio tuko na besoin leo l'État ikamate contrôle ya eneo zote. Minembwe ingali contrôlée na adui, il faut tuingie Minembwe, il faut tucontrôler Minembwe. Mais kule kule bako nasema no, mkiingia Minembwe mtaenda kuua watu. Il faut tuonyeshe kama tutaingia Minembwe na hatutaua watu. Mais Minembwe ikuwe sous contrôle yetu, parce que Minembwe ni nchi yetu. Est-ce que tuisha hapa Minembwe? Est-ce que tuisha hapa Bibokoboko? Basi watu mingi wanaenda sema kwa maana ndio Bibokoboko. Est-ce que Bibokoboko haiko Kongo, haiko Fizi, haiko Mutambala? Sasa hapo peke kule wanavue kama bashefu yetu weko kule chini. Ha? Bibokoboko wanasema no, bashefu yetu ni Kisasu pale chini. Wengine anasema bashefu wetu ni Saramba pale hapa Lweba. Ha? Hapa Lubumba. Alors, donc wanavue. Alors, koma kule hatuwezi kufika. Il faut tukue nafika kule. Il faut tukue nafika fasi zingine. Na Minembwe tunapashwa tuingie Minembwe. Minembwe ni nchi yetu. Hatutaacha sema na watu waachie. Kongolo alisema neno moja. Yeye huyu Jacques Kongolo alikuwa clair, alisema neno moja. Akasema kwamba kama mweye mnasema hatutapacifie watu hapa, bali tuache vile na mwe mwikale hivi. Alors ile njo yenye watu mingi ba impérialiste banapenda. Basi wanapenda ndani ya Kongo muonekane ingine nchi. Ndani ya Kongo muonekane ingine nchi, babalkaniser nchi. Hapa bandugu bako natafuta bapewe nchi. Na kama wanasema vile, c'est simple. Donc ile maforce yote ya force occidentale zote zitajiliguer pamoja, zitucombattre hapa na zipapatie autonomie ya territoire yapo, bajigérer hapo peke. Donc c'est déjà ile balkanisation itafanyika dans le haut et dans le moyen plateau ku faveur ya wale watu wenye kuwa kule. Kwa hiyo il faut tufanye nguvu pour que wale watu baanze kuwa gérés hapa. Administrateur aanze kufika Minembwe, aanze kufika Bibokoboko, kila watu aanze kufika. Chef de secteur wa Lulenge aanze kufika Minembwe na gérer Minembwe kama vile entité yake. Chef de groupement Kitongo agérer Minembwe kama vile entité yake. Voilà. Njo mission ya Tshisekedi, njo besoin ya Tshisekedi ile. Nadhani ile geste tulifanya hapa tuliwaonyesha sisi, bakasema no, wewe kutukatalia tout ça tout ça, mais ule bwana alisema kama mimi ndio napaswa kuwaletea amani, unapa wewe tutatuletea amani. Kongo nani hatunaomba amani kwa Tshisekedi, hatunaomba amani kwa huyu kwa hapa wala kwako ndio tutaomba amani. Na mimi niliwaambia kama amani haiko mimi peke, amani ni sisi sote. Basi unaweza sema amani pale, wewe ungali na mtoto peut-être iko na bunduki, ile bunduki anaficha ficha pale, est-ce italeta amani? Il faut kujua kama unatafuta amani ya kweli, il faut kuwa wazi. Sisi tuko wazalendo na tulisema tutapigana ngambo ya gouvernement, na nyinyi balibalomba nani Jacques Kolongolo alibalomba, aliambia watu kwa leo mukuye ngambo ya gouvernement, bakakataa. Anaambia ile branche politique ya kwao mukuye ku gouvernement, bakakataa. Na balibambia kama yeyote mwenye anakataa kuja ku gouvernement tutamshambulia na tutamuondoa kwa hii mipaka yetu ya mipaka ya nchi yetu. Ile mission tulienda kule haiko kitu kingine bandugu, tulikwenda kule sababu ya kufanya démenti ya batu. Donc communauté internationale, ONU, États-Unis, France na nchi zingine za impérialiste zijue kwamba sisi hatuko pale sababu ya kufanya massacre au génocide kwa ethnie fulani. Hatuko pale. Mission yetu ni kufukuza adui mwenye anatuagresser mu nchi yetu na adui mwenye anatafuta kubalkaniser nchi yetu. Ndio mission yetu ile. Nadhani ndio vile tulizungumza, ikakuwa sema no, il faut sasa tuangalie namna tutasensibiliser batu ngambo na ngambo. Il faut hapa kuingia sensibilisation, tuangalie kama batu wanaweza kuwa banakuja kusoko hapa, parce que ile kitu ndio itaonyesha kama si réellement hapa hakuna uadui kati ya wale wenye kuwa pale na sisi wenye kuwa hapa, hakuna uadui.
Ile wakasema wakazungumuza kila kitu, na baada ya kuzungumuza sisi tukasema no, na sisi tutapima kuongea na bajeunes watuambie mawazo yao ni nini na wanaweza kusema nini par rapport ya hii mission yetu ya Bibokoboko. Alors ni ile tulipenda kujadiliana na nyinyi. Je pense que c'est bref. Ile kama kunaweza kuwa question ine tano sita ni répondre na mnipe wakati mimi nifanye nini, niendelee. Asante sana na shukuru.